Yes, bana, mshambuliaji kinara kwenye kikosi cha Simba Sports Club leo hii amenukuliwa akizungumza kwa lugha ama kwa kutokuheshimu wapinzani wake ambao atakwenda kukutana nao katika dabi ya Kariakoo tarehe 19 ya mwezi Oktoba katika dimba la Benjamin William Mkapa, si wengine ni Young Africans. Wakati akizungumza, Christian Leonel Ateba amesema kwamba hataki kujua Young Africans, naomba kunukuu: "Sitaki kujua Young Africans wana mabeki wazuri, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, sitaki kujua wana beki sijui anaitwa Sergio Ramos. Kwanza sitaki hata kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Young Africans na Simba Sports Club tutashinda. Sitaki kujua wana beki wa aina gani, wala sitaki kujua. Mimi ninachojua ni kwamba tutaingia na tutawafunga kwenye mchezo wao huu ambao tutacheza katika dabi ya Kariakoo." Mwisho wa kunukuu. Ni maneno ambayo yamejaa kutokuheshimu, maneno ambayo kwa mchezaji ambaye ni professional huwezi kumsikia akizungumza kauli kama hii. Mpira una heshima na unapaswa kuheshimu opponent wako ndani na nje ya uwanja. Kuna muda maneno ya nje ya uwanja huwa yanaongeza hamasa kwa mpinzani wako, kwa sababu kutokana na maneno na kauli ambazo zinazungumzwa zinaweza zikatoa hamasa kubwa zaidi kwa mpinzani na kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kuja kukabiliana na wewe, na mwisho wa siku ukapoteza mchezo. Ateba hajauheshimu mpira. Ateba hajamheshimu mpinzani wake. Mfano, akishindwa kufunga na Simba Sports Club ikafungwa, atasema nini? Akiingia kwenye mchezo akakuta watu wamemwandalia dozi, akachezewa mazambi dakika za mapema na akatolewa asicheze huo mchezo kabisa, kwa vile ambavyo yeye alikuwa anaamini huenda ingekuwa ni kwake. Ateba amezungumza kishikaji sana, amezungumza kisera, amezungumza kwa kutokuheshimu opponent, na hii huenda ikawa ni kikwazo kwa Simba Sports Club kwenye mchezo unaokuja, kwa sababu kauli hizi zitawafikia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wa Young Africans, na wao sasa watakachokifanya watakwenda kumuonesha kwamba ni kwa nini wao wamewahi kuwa bora katika ligi na kwa nini wao hawapendi kusikia kauli kama hizi. Na maneno ya kauli za chuki kama hizi za kutokuheshimu zimekuwa zikitoa hamasa sana kwa upande wa Young Africans, na mara nyingi huwa zinatoka kwa upande wa Simba Sports Club kuelekea kwa Young Africans, na wao wanachokifanya wanaamua kuchukulia maneno yao serious zaidi, na ndipo ambapo wao wamekuwa wakiwa bora zaidi. Hatuja kusikia maneno ya kejeli kwa kiasi hiki, maneno ambayo yanavunja kutokuheshimu mpinzani kutoka kwa viongozi wa Young Africans, hasa katika kipindi cha hivi karibuni, kutoka kwa msemaji ama kutoka kwa wachezaji wao wakiwazungumzia. Siku zote huwa wanaikubali Simba Sports Club kwamba ni miongoni mwa timu bora na tunakwenda kucheza dabi ya Kariakoo. Tunafahamu kila mtu anajua kwamba dabi haitabiriki, lakini siku zote kinacholeta chuki zaidi, unaposhindwa kumheshimu mwenzako, basi yeye ataamua kwamba ya umesema hivyo, mimi nakuja nimejiandaa kwa kudhibiti wewe kwa kila aina na kwa kila hali, na lolote litakalotokea uwanjani, basi mimi nitakuwa tayari nimejiandaa. Young Africans waliwahi kumfanyia hivyo Kibu Dennis ambaye alitamba sana nje ya uwanja kabla mchezo, lakini nini kilitokea kwenye huo mchezo? Alichezewa rafu ambayo ilimtoa uwanjani na mwisho wa siku Simba alipoteza mchezo kwa bao 5-1, pamoja na kufunga bao moja ambalo halikuipa Simba Sports Club uhalali, halikuipa Simba matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiprofessional ni mkubwa, lakini amekuja amezungumza maneno ambayo hayana heshima katika soka. Hajauheshimu mpira, hajawaheshimu wapinzani, lakini maneno haya huenda yakawa hamasa kubwa kwa upande wa pili kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Licha ya kuwa Che Fondoh Malone, mchezaji pia wa Simba Sports Club, alizungumza kikubwa, alisema kwamba Young Africans ni timu ambayo yenyewe ikienda uwanjani inakwenda kupata matokeo na wanakwenda kucheza kwa ajili ya kupata matokeo na hawatanii. Ndivyo ambavyo mchezaji ambaye ni professional anapaswa kuzungumza, lakini unapoenda kuzungumza kwa kujinufaisha wewe mchezaji, kwa kujiona wewe ni mwamba kuliko wenzako, basi unaweza kukutana na vitu ambavyo haukutarajia kabisa kwenye huo mchezo. Tunafahamu ligi ya Tanzania pamoja na mambo ya ndani na nje ya uwanja, zipo sababu nyingi ambazo zinafanyika kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini dabi yenyewe inachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mchezaji anapaswa, sioni kama Leonel Ateba anafaa kuzungumza ishu yoyote ya kimpira kwenye vyombo vya habari. Ameonekana kama ni mchezaji ambaye hana pointi na hana management ambayo inamuongoza kwenye kutoa kauli ambazo zinakwenda kutoa hamasa, lakini pia kauli ambazo ni za kiprofessional kama kina Che Fondoh Malone alizungumza.
Clear kwamba Young Africans wanapokuwa uwanjani wao wanakwenda kutafuta matokeo ya kushinda tu na hawachezi kwa kutania. Ni hivyo ndio inapaswa kuwa mchezaji professional, unatakiwa kuwa mbali na media ili iweze kuwa bora katika wakati wake. Yeye amepata sifa katika kipindi kifupi, na sifa hizi zinazoendelea kumwendea huenda zikampoteza zaidi na akatoka kwenye ramani ya soka katika soka hii katika ligi kuu Tanzania bara. Yes, bana, mshambuliaji kinara kwenye kikosi cha Simba Sports Club leo hii amenukuliwa akizungumza kwa lugha ama kwa kutokuheshimu wapinzani wake ambao atakwenda kukutana nao katika dabi ya Kariakoo tarehe 19 ya mwezi Oktoba katika dimba la Benjamin William Mkapa, si wengine ni Young Africans. Wakati akizungumza, Christian Leonel Ateba amesema kwamba hataki kujua ni Young Africans, naomba kunukuu: "Sitaki kujua Young Africans wana mabeki wazuri, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, sitaki kujua wana beki sijui anaitwa Sergio Ramos. Kwanza sitaki hata kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Young Africans na Simba Sports Club tutashinda. Sitaki kujua wana beki wa aina gani, wala sitaki kujua. Mimi ninachojua ni kwamba tutaingia na tutawafunga kwenye mchezo wao huu ambao tutacheza katika dabi ya Kariakoo, mwisho wa kunukuu. Ni maneno ambayo yamejaa kutokuheshimu, maneno ambayo kwa mchezaji ambaye ni professional huwezi kumsikia akizungumza kauli kama hii. Mpira una heshima na unapaswa kuheshimu opponent wako ndani na nje ya uwanja. Kuna muda maneno ya nje ya uwanja huwa yanaongeza hamasa kwa mpinzani wako, kwa sababu kutokana na maneno na kauli ambazo zinazungumzwa zinaweza zikatoa hamasa kubwa zaidi kwa mpinzani na kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kuja kukabiliana na wewe, na mwisho wa siku ukapoteza mchezo. Ateba hajauheshimu mpira, Ateba hajamheshimu mpinzani wake. Mfano, akishindwa kufunga na Simba Sports Club ikafungwa, atasema nini? Akiingia kwenye mchezo akakuta watu wamemwandalia dozi, akachezewa mazambi dakika za mapema na akatolewa asicheze huo mchezo kabisa, kwa vile ambavyo yeye alikuwa anaamini huenda ingekuwa ni kwake. Ateba amezungumza kishikaji sana, amezungumza kisera, amezungumza kwa kutokuheshimu opponent, na hii huenda ikawa ni kikwazo kwa Simba Sports Club kwenye mchezo unaokuja, kwa sababu kauli hizi zitawafikia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wa Young Africans, na wao sasa watakachokifanya watakwenda kumuonesha kwamba ni kwa nini wao wamewahi kuwa bora katika ligi na kwa nini wao hawapendi kusikia kauli kama hizi. Na maneno ya kauli za chuki kama hizi za kutokuheshimu zimekuwa zikitoa hamasa sana kwa upande wa Young Africans, na mara nyingi huwa zinatoka kwa upande wa Simba Sports Club kuelekea kwa Young Africans, na wao wanachokifanya wanaamua kuchukulia maneno yao serious zaidi, na ndipo ambapo wao wamekuwa wakiwa bora zaidi. Hatuja kusikia maneno ya kejeli kwa kiasi hiki, maneno ambayo yanavunja kutokuheshimu mpinzani kutoka kwa viongozi wa Young Africans, hasa katika kipindi cha hivi karibuni, kutoka kwa msemaji ama kutoka kwa wachezaji wao wakiwazungumzia. Siku zote huwa wanaikubali Simba Sports Club kwamba ni miongoni mwa timu bora na tunakwenda kucheza dabi ya Kariakoo. Tunafahamu kila mtu anajua kwamba dabi haitabiriki, lakini siku zote kinacholeta chuki zaidi